Wafanyabiashara wawili jijini Dar es Salaam ambao ni Ahmed Khalifa na Abdulrazak Musa Saidi wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za uhujumu uchumi. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Matembele Kasian, mwendesha mashtaka wa serikali Mantanas Marandu amesema watuhumiwa hao walijiunganishia umeme pasipo kupita kwenye mita katika maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Katika maelezo ya kesi, Marandu amesema watuhumiwa hao Julai 29 mwaka huu katika mtaa wa Ndovu Mikocheni jijini Dar es Salaam waliingilia mali inayotumika kutoa huduma muhimu ya umeme na kujiunganishia pasipo kupita kwenye mita. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Matembele Kasian amesema dhamana kwa watuhumiwa hao ipo wazi na wanatakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaowasilisha barua kutoka kwa ajiri na kusaini bondi ya milioni 5 kila mmoja, na watuhumiwa hawaruhusiwi kusafiri nje ya Dar es Salaam, ambapo kesi hiyo imeahirishwa mpaka Septemba 10 mwaka huu. Kwa taarifa na updates mbalimbali hakikisha umesubscribe Uhondo TV, lakini kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kulike, kucomment na kushare updates zetu na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutokea katika sehemu mbalimbali. Unaweza kuzipata kwa uzuri zaidi iwapo utasubscribe Uhondo TV.